Naitwa Juma Ngati Kajembe. Nipo katika eneo hili la Kibamba tangu mwaka 54 hapa. Haya ni maeneo yetu ya halali. TANROADS wamekuja kutuamrisha sisi tuvunje tangu mwezi wa 12 mwaka 2021. Tukawa tumekwenda mahakamani. Tumeendesha kesi yetu pale mahakamani mpaka ikafikia mabwana wakaamua tukae mezani, wakaiondoa kesi mahakamani. Wakasema twende kwenye maridhiano. Tumekwenda kwenye maridhiano tarehe 25, tukapewa fursa ya kuongea sisi tarehe 25 mwezi wa 8, tukapewa fursa ya kuongea sisi na jaji uhalali wetu wa kuwa hapa. Jaji akawaambia wale mabwana, mna majibu wa kuwajibu hawa? Wakasema hatuna. Wakapewa tarehe 22 ya mwezi wa 9, ndio tarehe 2 mwezi wa 9 watuletee majibu yetu kuhusu swala hili hapa.
Tarehe 2.
Tukawa tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 natakiwa turudi mahakamani. Sasa leo tunashangaa wamekuja ghafla wanabomoa nyumba zetu bila taarifa yoyote. Ndugu mtangazaji, hilo linatusikitisha sana na tunaumia sana. Na ni kwa nini TANROADS wadharau amri za mahakama? Tunataka kujua swali hili.
Mahakama iliamua nini baada ya nyinyi kupeleka malalamiko yenu kuhusiana na swala la kuvunjiwa eneo hili?
Mahakama iliamua kwamba sisi tuendelee na kesi, tuendelee kudai haki zetu. Mpaka ilipofikia mabwana wakakataa kuendelea na kesi, wakaomba tukae mezani turiziane kwenye mahakama ya usuluhishi. Na ndipo tukapewa jaji wa usuluhishi. Jaji akatuambia kwamba tarehe 2 mwezi wa 9 mrudi hapa kuja kupata majibu yao mabwana.
Tarehe 2 mwezi wa
Tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka gani?
Mwaka 2022 siku ya Ijumaa kesho kutwa, mwaka 2022 natakiwa sisi wote pamoja turudi pale mahakamani tusikilize majibu yao mabwana kwamba wamekuja maridhiano yapi.
kesho kutwa, ni siku 7 kuanzia siku ya Ijumaa.
Hivyo kabla ya nyinyi kurudi mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa hiyo kesi, kwa huo mwendelezo wa hiyo kesi ya kwenu, ndi leo ndo ambavyo tukio hili limetokea.
Leo ndo tukio limetokea, tunashangaa.
Kwa hiyo bado kesi haijasikilizwa kabisa.
Kesi haijasikilizwa kabisa bado. Maridhiano ndo alikuwa ameanza, hayajafikia mwafaka.
Sawa, asante.
Naam, ndio hivyo.
Kuna swali nataka kuongezea hapo. Pengine labda utuambie kesi ilikuwa imefikia wapi na pia utuelezee tukio zima lilivyokuwa leo mpaka walivyokuja mpaka wakaamua kuchukua hatua ya kubomoa hivi vibanda.
Kesi ilikuwa kwenye maridhiano. Wale TANROADS wameondoa kesi mahakamani, wamesema sisi hatutaki kuendelea na kesi, tunataka tukae meza moja tufanye maridhiano. Imeshaondolewa. Wameomba wao kwamba hawataki kuendelea. TANROADS wameomba kwamba hawataki kuendelea na kesi, wanaomba maridhiano. Basi
Tarehe 25 mwezi wa 8.
ndio tumekaa meza moja na wale mabwana.
Makubaliano yaliokuja wale mabwana wa kujibu maswali ambayo tuliwaambia, isipokuwa walisema hivi kwamba msemaji wetu hayupo, wa TANROADS hayupo, ambaye anatakiwa aseme, sijui ni ndio jaji wao nani wao, hakuwepo. Kwa hiyo hawakujibu wale maswala, sisi malalamiko yetu tuliopeleka pale. Jaji akatoa akasema hivi, itabidi muende tarehe 2 mwezi wa 9 mrudi hapa, hawa mabwana watuletee majibu ya kwenu yote yamesikika.
Mahakama Kuu, kitengo cha ardhi.
Mahakama Kuu.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Sada Abdulheri Mabruki. Mimi ni mkazi wa Kibamba, njia panda shule. Tuliletewa notice na TANROADS kwamba tubomoe maeneo yetu, lakini kwa sababu sisi hapa ni makazi halali tunaishi muda mrefu, tukaona hamna haja ya kubomoa, tukaamua kuanzisha kesi mahakamani. Tukaenda kuhudhuria kesi mara nyingi tu. Mara ikafika wakati hakimu akasema muende kwenye majadiliano kwamba tukae mezani tuelewane. Sisi hapa upande wetu sisi tuko mashahidi 57 na upande wa TANROADS wapo mashahidi 7. Tukaenda tarehe ya kwanza kwenda kwenye maridhiano ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8. Tukaenda, lakini upande wa TANROADS wao hawakuja. Tukapangiwa tarehe nyingine tarehe 25 mwezi huo huo wa 8. Tukakaa mezani na wao, tukatoa sababu zetu kwa nini tuko hapa. Lakini mheshimiwa jaji akawauliza wale upande wa pili kwamba katika haya maneno ambao hawa wameongea mna lolote la kujibu? Wao wakasema hatuna cha kujibu. Wakapewa siku 7 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 tuende tena mahakamani waje Watupe majibu ya maswali ambayo sisi tumewauliza. Lakini cha kushangaza leo tarehe 28, kabla tarehe ile ya tarehe 2 haijafika, wamekuja kubomoa. Kwanza bila taarifa, hawajatupa taarifa, wamekuja tu wanasema toeni vitu vyenu tunataka kubomoa. Tukawaambia mbona kesi iko mahakamani? Wakasema sisi hatujui lolote kuhusiana na kesi. Kwa hiyo sisi tunafanyaje? Tunabomoa. Kwa hiyo tunachoshangaa sisi, kwa hiyo mahakama haiheshimiwi au vipi mpaka wanaamua kufanya hivi vitu? Na hili jambo liko mezani, kwa nini wanafanya hivyo? Tumezoea huko nyuma mbunge anapita anasema bomoeni. Umeona eh? Wao wenyewe wanapita sema bomoeni. Umeona eh? Lakini leo ndo wamebomoa kweli. Mimi eneo ni hili hapa. Wamebomoa hapo nyuma kama mnavyoona huko nyuma. Wamebomoa. Kwa hiyo sasa tunashangaa nini maana ya sheria? Nini maana ya mahakama? Hatuelewi.
Labda kuongezea ndugu mwandishi, nasema kitu kingine, wamekuja leo huku lakini hawakutuonyesha labda vibali vile ambavyo vinawaruhusu wao kutoka mahakamani kuvunja. Wangetuonyesha vibali kwamba tumeruhusiwa na mahakama tuje tuvunje. Hatukuona kibali. Wamepita tu mtaani tu, wanaingia tu kwa kila mpangaji, toa vitu vyako tunakuja kuvunja. Mimi kwangu walikuja nikawazuia. Nikamwambia nitajeni jina lenu, naomba vitambulisho vyenu na mtupe hiyo notice ambayo inaonyesha nyinyi mmeruhusiwa na mahakama kuja kuvunja. Hawajatuonyesha. Kwa nataka tujue maamuzi yao yametoka kwao wenyewe au yametoka kwa mahakama.
Sawa.
Mimi naitwa Abubakar Ngati.
Angalia hapo.
Ni mkazi wa mtaa wa Kibamba, ila leo mchana kwenye majira ya saa 8 kama sikosei, walikuja watu wa TANROADS na kusema kwamba tuondoe vitu vyetu, wanataka kuvunja majengo yetu. Lakini sasa watu waliwahoji kwamba kesi iko mahakamani, lakini sasa inakuwaje mnataka kuja kutuvunjia? Wao wakasema kwamba kesi hakuna, yani hawaitambui kesi. Kwa sababu hawatambui kesi, wakasema waanze kuvunja, na kweli ushahidi upo, wamevunja na picha zipo kwamba wamevunja. Lakini utaratibu wa mahakama, baada ya tarehe 25 siku simama kwenda mahakamani, tukawa mahakama ikatuambia turudi tarehe 2 mwezi wa 9, kwa sababu walisema tukae kwenye meza ya maridhiano. Lakini sasa leo nashangaa wenzetu wa TANROADS wamekiuka tena ile amri ya mahakama. Sasa sijajua wao na mahakama, sijajua kama TANROADS wao wapo juu ya sheria au wako chini ya sheria. Ehe, kwa sababu sisi tunataka tujue, hata Mheshimiwa Rais aone hii adha tunayoipata sisi wananchi wa mtaa wa Kibamba. Kwa sababu hebu angalia nyumba kama hii, mtu anakuambia umevamia barabara, makaburi ya babangu mimi yako pale hapa, halafu unasema tena nimkuja kuvamia barabara. Na walitakiwa tarehe 2 wapeleke udhibitisho wao kama kweli hii barabara ni wameikuta au si tumeikuta. Unaelewa sijui? Ehe, kwamba itakiwa tarehe 2 sasa na wenyewe wapeleke ushahidi wao kwamba sisi na wao nani aliyemkuta mwenzie. Lakini sasa kabla tarehe 2 haijafika, wao wamekuja sasa na kuanza kuvunja nyumba za wananchi.
Mimi naitwa Abdalla Mohamed Kinyama, mzaliwa hapa Kibamba, nimezaliwa mwaka 69. Bibi yangu amezikwa hapa na simjui hata sura, nimekuta makaburi tu hapa ya bibi. Unaelewa?
Leo hali ilikuwaje wakati wanakuja kubomoa?
Watu wanapobomoa hapa leo mimi sijaelewa kwa sababu niko sipo hapa, niko huko. Narudi hapa nakuta mbomoa na watu wanabomoa bomoa watu.
Na wewe eneo lako hili ambalo unasema kuna makaburi ya bibi na ndugu zako wengine, je, limefikiwa au wako kwenye utaratibu wa kulibomoa?
Sasa sijajua mpaka sasa wana utaratibu gani wa kubomoa makaburi.
Katika watu ambao walipewa notice kwamba wanatakiwa waondoke, wako eneo la barabara, na wewe ni mmoja wao.
Tulipewa notice ambayo tuondoke tuko eneo la barabara. Sasa nasema sisi tumevamia barabara, wakati sisi barabara imetukuta hapa. Na ile jiwe linapowekwa sisi tupo hapa hapa. Unaona? Sasa leo nakwambia sisi tumevamia barabara, tumevamia kivipi? Wakati huyu bibi mwenyewe tangu anazikwa mimi simjui hata sasa, nimekuta kaburi hapa. Unaona? Sasa mimi umri huu niliokopo nao, bibi yangu simfahamu. Sasa mimi nivamia barabara. Angalia umri niliokopo nao mimi na bibi yangu alivyozikwa, mimi mwenyewe simjui sura yake. Baba akafa mwaka 86. Bibi mwenyewe mimi sijamkuta. Sasa wewe unaambiwaje nimevamia barabara?